Na muungano wa vyama vidogo vya kisiasa hapa nchini umewasilisha ombi rasmi kwa bunge la kitaifa kutaka marekebisho ya jinsi vyama vya kisiasa vinavyofadhiliwa.
Muungano huu ukiongozwa na kiongozi wa chama cha NLP Daktari Augustus Kyalo Muli umedai kwamba mfumo wa sasa unabagua vyama vidogo vya kisiasa na kupendelea vile vikubwa.
Dr. Muli ambaye ndiye mlalamishi mkuu amepata uungwaji mkono na wabunge kadhaa wito wa ushirikishi kamili wa umma kuhusu suala hilo.
Viongozi kutoka vyama vingine vikiwemo Party of Independence na National Agenda Party of Kenya wamedumisha kwamba wakati umewadia wa kurekebisha sheria ili kuhakikisha usawa na ujumuishi katika ufadhili wa kisiasa.
In Parliament. And this petition seeks to amend Section 25 of the Political Parties Act 2011, which governs the distribution of monies from the Political Parties Fund. Tumeongea na wabunge kadhaa and many of them see our reasoning. All the members of parliament belong to us, they belong to political parties, and many of them are in these parties that are getting minimal finance, minimal funding from the government.
Unafaa kuwa na ofisi 24 Kenya nzima. Unafaa kuenda utafute members 1,000 katika kaunti 24 za Kenya. Unafaa kulipa wafanyikazi na unafaa kuweka mikakati ya uchaguzi, na haupewi hela hata shilingi moja na serikali.
According to the 2010 Constitution, Kenya is a multi-party democracy. And we also recognize that everything rises or falls with leadership. Political parties play many roles. Apart from recruiting people into leadership or governance, we also field people into positions where they can go and representation.